Chama hiki imeshabainika wazi wazi kwamba katika uongozi wa mmoja ndugu Wilson Sossion ameweza kuharibu chama hicho, kwa sababu sasa hivi tunapozungumza hakuna uhusiano bora uliopo baina ya chama chetu na tume ya kuajiri walimu katika taifa la Kenya. Kwa maana hiyo, walimu wamezidi kudhulumiwa kwa sababu hakuwana mtetezi yoyote yule, kwa sababu ndugu Sossion ameshaonekana wazi kwamba yeye sio mtu ambaye anaweza kuhusiana na kuzungumza kwa niaba ya walimu wa taifa hili kwa jumla. Baada ya kuangazia hayo, tumeamua kwa kauli moja kwamba kwa sababu yeye amekuwa pia mtu ambaye hatii sheria ya chama, ametumia chama hiki kama chombo chake binafsi. Sisi kama washikadau wa chama hicho na viongozi ambao tumeteuliwa na walimu, tumeamua kwa kauli moja kwamba tutakuwa nyuma yao, tutawapigia kura kwa sababu moja kuu, kwamba sisi tunahitaji chama hicho kwa sababu chama hicho ndicho kinatetea walimu, ndicho kinazungumza masuala mbalimbali, hata yale ya mishahara na ile tume ya kuajiri walimu. Kwa maana hiyo tumeamua kwamba hatutarudi nyuma. Tumeshaamua kwamba Sossion ni lazima aende nyumbani, liwe liwalo, lazima aende, tuweke uongozi mwingine ambao ni uongozi mwafaka utakaozungumza na serikali ya taifa hili, kwa sababu chama cha walimu, ningependa kusema kwamba chama hiki kazi yake kuu sio kupigana na serikali, bali ni kukaa chini na serikali hiyo na kuzungumza kwa masuala yale yote ambayo yanayoonekana kwamba walimu wanahitaji kufanyiwa. Kwa sasa hivi walimu hawana mtetezi, na kwa maana hiyo sisi tumeamua kwa kauli moja kwamba uchaguzi ujao ndugu Sossion lazima aende nyumbani.
We want our union, which has been down, to be restored. The poor labor relations between the Teacher Service Commission and KNUT to be restored. The crippling of our 110 branches by the government to be restored. And we believe that this new leadership of KNUT, spearheaded by a new Secretary General, Collins Henry Oyuu, a new National Treasurer, James Muo Ndiku, and also a new National Chairman, Patrick Karinga, will steer the union to greater heights so that its lowest ebb, where it has been, can be raised for it to serve the teachers of Kenya.